Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Memes zimekuwa sehemu ya maisha yetu katika mitandao ya kijamii. Zinatufurahisha na kutufanya tupende kuingia mitandaoni kila wakati. Lakini je, ulishawahi kuwaza kuhusu watu wanaoonekana kwenye meme hizo? Wengine si maarufu. Je, maisha yao yakoje? Na nini stori ya nyuma ya meme hizo? Hivi karibuni nilikuletea stori ya Xavier, mtu maarufu sana katika ulimwengu wa meme, na nikakuahidi nitakuletea orodha ya watu ambao maisha yao yaliharibika kutokana na meme tu. Nadhani kupitia video hii utaweza kujifunza kuwa si kila jambo linalochekesha mtandaoni basi wahusika walilifanya kwa kusudi hilo. Nimekuandalia orodha ya watu ambao maisha yao yalibadilishwa na meme moja tu. Wengine yaliharibika na wengine yalikuwa mazuri. Sikufahamu, ila najua watu wanaofungua video za chaneli hii ni watu makini sana. Hivyo kama umejisahau kusubscribe, huu ni wakati wako. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Heidi Ye. Huyu ni modo kutoka Taiwan ambaye maisha yake yaliharibika mazima kwa sababu ya picha moja tu ambayo ilitumika kama meme. Picha hii aliipiga mwaka 2012 kupitia kampuni ya matangazo iitwayo J. Walter Thompson, kampuni ambayo iliingia na kliniki ya plastic surgery ili kutumia picha hizo kama tangazo. Katika picha hiyo, yeye alionekana akiwa na mwanaume mmoja pamoja na watoto watatu. Baada ya picha hiyo kupigwa, ilienda kueditiwa na kuwafanya watoto waonekane wana vimacho vidogo na sura ambazo haziko sawa kama zilivyo za yeye na mwanaume anayeonekana katika picha hiyo. Ilikuwa ni kama picha ya familia, na tafsiri yake ni kwamba hao ni wazazi lakini wana watoto ambao sura zao hazijanyooka. Picha hii ilitumika kama tangazo lenye hisia ya kuchekesha, yani humor, wakiambatanisha na maneno kuwa ukienda kufanya plastic surgery kwao utatakiwa kujibu kwa wanao kwa nini wewe una sura iliyonyooka na wao hawako hivyo. Yaani walimaanisha kwamba ukifanya plastic surgery kwao sura yako lazima iwe imenyoka, lakini wanaeleza ukweli kwamba ukifanya plastic surgery na ukaja kuwa na watoto, watoto hao watabaki kuwa na sura ile ambayo uliumbwa nayo hapo kabla. Kwa hiyo kliniki hii walitumia picha hiyo kama tangazo, na hayo ndiyo yalikuwa makubaliano yao. Matatizo yalianza baada ya kampuni ya J. Walter Thompson kuruhusu picha hiyo itumike na kliniki nyingine ya plastic surgery kinyume na makubaliano yao na modo ambayo ndiyo huyu nimekuambia anaitwa Ye. Hilo alikuwa balaa kamili, lakini mambo yalianza kubadilika baada ya picha hiyo kuwekwa kwenye jarida la udaku huko China, huku ikiambatanishwa na stori ya uongo. Jarida hilo liliweka picha hii na kuweka stori kuwa mwanamke huyu amepewa talaka na mume wake kisa kuficha siri kwamba alifanya plastic surgery kabla hajakutana na mwanaume huyo, na sasa watoto wao wamezaliwa, mume anashangaa kuona wana sura hiyo. Hii haikuwa habari ya kweli, kwani kama nilivyokuambia kuwa picha hizo zilipigwa kwa ajili ya tangazo na watoto hao sura zao zilieditiwa tu. Lakini kitu kikishaenda mtandaoni mambo huwa tofauti, kwani watu walianza kuamini stori hiyo, na mbaya zaidi ikaanza kutafsiriwa kwenye lugha mbalimbali. Baadaye watu wakaanza kutengeneza meme ambayo ilisambaa duniani kote. Baada ya muda watu wakaanza kumfuatilia yeye na kumtukana wakiamini kuwa mwanamke huyo kuwa mwanamke mkweli kwa mume wake, bila ya kujua watu wote wanaoonekana katika picha hiyo ni mamodo na wala si mume na mke. Yeye anadai huo ndo ukawa mwanzo wa maisha yake kuharibika, kwani baadhi ya makampuni yaliamini kuwa alifanya plastic surgery ya kubadili sura, hivyo kutokana na taratibu walizonazo wakaanza kukataa kufanya naye kazi, ukizingatia tayari alishakuwa kwenye kilele akifanya kazi na makampuni makubwa ulimwenguni. Anadai ndani ya muda mfupi kazi zilipungua sana, na hata akipata anapewa nafasi ndogo ndogo tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzo. Kutokana na ugumu aliopitia, ilibidi aiombe kampuni ya J. Walter Thompson ili kuongea na wateja wake ambao ni kliniki mbili za plastic surgery ya kwamba waziondoe picha hizo kwenye mitandao, lakini hawakufanya hivyo mpaka pale mwanamke huyu pamoja na wanasheria wake walipotishia kufungua mashtaka. Yeye anadai kuwa ndoto zake za kuwa modo wa kimataifa zilikufa namna hiyo, na sasa anapambana kufanya mambo mengine tu. Namba 2, Andras Arato.
Kama umetumia mitandao ya kijamii kwa muda au umekuwa mpenzi wa kutafuta tafuta picha mtandaoni, basi bila shaka mzee huyu si mgeni machoni pako. Jina lake kamili ni Andras Arato, lakini mitandaoni anafahamika kama Hide the Pain Harold. Hii ni moja ya sura maarufu sana mtandaoni, huku watu wakiitumia kwenye meme mbalimbali. Mzee huyu alizaliwa huko Hungary mwaka 1947, muda mfupi kabla ya vita ya pili ya dunia haijaisha, na nchi yao ilikuwa imechakaa vibaya. Baada ya kukua, alienda kulitumikia jeshi la nchi hiyo na baadaye akaenda kusoma umeme katika chuo kikuu cha teknolojia na uchumi cha Budapest. Baada ya kumaliza, alikuwa mahiri sana katika kazi yake kiasi kwamba akafanya kazi na mashirika makubwa nchini humo yanayohusu umeme. Mwaka 2010, Bwana Andras alikuwa vacation huko Uturuki, na akiwa huko alianza kupiga picha zake na kuziweka mitandaoni. Baada ya muda alipokea ujumbe kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni mpiga picha na akamweleza Andras kuwa amependa muonekano wake, hivyo angependa wafanye kazi pamoja. Baada ya kufikiria kwa muda, mzee Andras akakubali na wakakutana na mpiga picha huyo, ambapo Andras alipigwa picha katika maeneo mbalimbali ya kazi, kuanzia udaktari, mfanyabiashara na hata Babu Christmas. Picha hizi zilitakiwa kuwekwa mtandaoni kwa ajili ya matumizi ya watu wanaotaka kuziweka katika matangazo au kuziedit kwa matumizi mbalimbali. Mzee Andras hakuwa na pingamizi, alikataa tu picha zake kutumika katika masuala ya siasa, dini au ngono. Hakutaka picha zake zitumike katika maeneo hayo, kwani alijua ni maeneo yanayowagawa watu kimtazamo. Baada ya picha hizo kukamilika, mpiga picha aliziweka mtandaoni tayari kwa ajili ya matumizi ya umma. Mzee Andras alikaa baada ya miezi kadhaa na akaingia mtandaoni ili kuona picha zake zinatumika kwenye nini. Akaona picha yake moja imetumika kwenye tovuti ya afya. Hakuwa na shida na hilo, na kwa mujibu wake alifurahi. Miezi ikapita, mzee akapata hamu tena ya kujua kuna nini kinaendelea kwenye picha zake, na hapo ndipo alikuja kujua kuwa picha zake zimepata umaarufu mkubwa, kwani kuna mtu mmoja alizichukua na kuanza kutengeneza meme huku akimpa jina mzee huyo Hide the Pain Harold. Walimpa jina hilo wakiamini sura yake imekaa kama mtu anayeficha maumivu fulani, lakini nje anaonekana katabasamu. Ghafla picha zake zikaanza kusambaa mitandaoni, na kwa bahati mbaya mzee huyu na mpiga picha wake hawakuwa na namna ya kuziondoa wala kuwazuia watu kuzitumia, kwani waliwapa ridhaa wao wenyewe kwa kuziweka mtandaoni. Baada ya miaka kupita, mzee Andras akaona badala ya kujaribu kuzizima picha hizo, wacha ajitokeze. Hivyo akapiga picha na kuiweka mtandaoni, picha iliyoandikwa habari, niko hai. Kitendo cha mzee huyu kujitokeza kiliwafurahisha sana watu waliokuwa wakitumia picha zake kwenye meme. Hivyo waliona mtu huyu ni wa maana kabisa, kwani amejitokeza bila ya kuwa na makasiriko. Ghafla umaarufu wake ukakua, akaanza kupata mialiko nchi mbalimbali kwenda kusimulia historia yake. Akaanza kupata madili ya kufanya matangazo na makampuni makubwa ya biashara ikiwemo Coca-Cola, na baadaye akapata kazi ya kuwa DJ katika kituo cha redio, kazi aliyokuwa akiipenda tangu ujana wake. Mzee huyu mpaka leo anaendelea kufurahia maisha kutokana na meme moja tu iliyowekwa mtandaoni. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.